Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, katika meza yetu ya habari usiku huu tunayo habari nzito sana, na wengi wameshindwa kuitazama video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikusihi tu mpenzi mtazamaji wangu usije ukawa miongoni mwa wale ambao kila niliyemuonesha video hii alishindwa kuitazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na kweli wengi wameshindwa kuitazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikusihi sana sana mtazamaji wangu usije ukawa miongoni mwa wale walioshindwa kuitazama video hii kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho wa video hii, kwa sababu video hii humu ndani inayo mambo makubwa makubwa na mazito sana. Karibu sana. Kwanza humu ndani tunaye Paul Christian Makonda, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia tunaye Hussein Bashe, waziri wa kilimo, lakini pia tunaye Januari Makamba, waziri wa mambo ya nje, vile vile tunaye Nape Nnauye, waziri wa mawasiliano na teknolojia. Mtazamaji wangu, watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi makubwa magumu na mazito sana kwamba Paul Christian Makonda tunaona kwa sasa anafanya kazi sana na anakipambania Chama cha Mapinduzi kwa asilimia za hali ya juu sana. Kwa nini katika majukumu yake ambayo amekuwa akiyafanya kila siku na kwa jinsi ambavyo amekuwa akiwavaa majukwaani mawaziri ama baadhi ya mawaziri ambao yeye kwa upande wake amekuwa akidai ya kwamba hawafanyi kazi vyema na kuwapa maagizo kadha wa kadha, ni kwa nini hajawahi kumgusa kwanza Hussein Bashe? Lakini pia pili, kwa nini hajawahi kumgusa Januari Makamba? Lakini pia na tatu, kwa nini hajawahi kumgusa Nape Nnauye? Nikuulize hapo ulipo mpenzi mtazamaji wangu, unaweza ukanipa jibu kupitia upande wa maoni. Je, katika majukumu ya katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi Paul Christian Makonda, ulishawahi kusikia popote ama sehemu yoyote jukwaani Paul Christian Makonda akimvaa Hussein Bashe au akimvaa Januari Makamba au akimvaa Nape Nnauye, aidha kwa kumpigia simu au kivyovyote? Ulishawahi kusikia? Haya yamekuwa ni baadhi ya maswali ya Watanzania ama Wakurungwa ambayo wamekuwa wakiyajaji sana katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na kwamba inakuwaje bwana Paul Christian Makonda pamoja na shughuli zake zote pamoja na yote ambayo amekuwa akiyafanya, kwa nini hajawahi kuwagusa hawa watu watatu? Kwani hawa watu watatu wana nini mpaka Paul Christian Makonda hawagusi? Je, ni kwa sababu ya mgawanyiko wa wizara zao ama ni kwa sababu ya shughuli za wizara zao? Labda ndio maana pengine wamekuwa hawaingiliani na Paul Christian Makonda katika majukumu yake, au kuna nini nyuma ya pazia kiasi cha kwamba Paul Christian Makonda hajawahi kuwagusa kwa asilimia za hali ya juu? Kuna nini? Je, kwa nini Paul Christian Makonda mawaziri karibia wote ameshawahi kuzungumza nao na kuwapa baadhi ya maagizo, hadi tulipata kuona waziri mkuu pia aliingia kwenye 18 za Paul Christian Makonda? Ni kwa nini hawa watu watatu? Mtazamaji wangu, kupitia Mfanyakazi Online Media inachapisha na kuzungumza yafuatayo. Inasema, mwenezi hawagusi hawa mawaziri watatu ambao mwenezi wa CCM Paul Christian Makonda anawagwaya, kamwe hawezi kuwapigia simu jukwaani kuwapa amri waende haraka alipo kujibu kero za wananchi. Akithubutu watamtoa nishai. Hapa Mfanyakazi Online Media wanamchapisha Hussein Bashe, lakini pia wanamchapisha Januari Makamba, vile vile wanamchapisha Nape Nnauye, na kisha wanaweka chanzo cha habari hii ni Lumumba, kwamba hawa watu watatu Paul Christian Makonda, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, ni kwamba eti anawaogopa. Je, ni kweli? Na kama ni kweli, kuna nini ambacho Paul Christian Makonda kinamfanya awaogope mawaziri hao au Awaogope viongozi hao? Na je, ni kweli anawaogopa? Sasa siku ya jana Hussein Bashe wakati akizungumza kuhusiana na masuala mazima ya upandaji wa bei ya sukari nchini alizungumza yafuatayo, na mnukuu, hii ni moja ya kauli aliyoitoa kwamba nina mabosi wanne tu wanaoweza kuniita na kunihoji. Huyu ni Bashe. Hajamtaja mwenezi wa CCM kwenye orodha yake. Rais, makamu wa rais, waziri mkuu na naibu waziri mkuu. Hawa ndio wanaweza kuniita na kunihoji, hakuna mtu mwingine yeyote. Waziri wa Kilimo Hussein Bashe. Hii ilikuwa ni moja ya kauli ya Bwana Hussein Bashe aliyoitoa siku ya jana wakati akizungumza na kutoa taarifa kuhusiana na masuala kadha wa kadha juu ya upandaji wa bei ya sukari nchini. Unafikiri ni kwa nini Bwana Hussein Bashe waziri wa kilimo alizungumza kauli hiyo na hakumtaja mwenezi wa Chama cha Mapinduzi kwamba anaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kumuita na kumhoji? Na ukizingatia Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kimewaajiri hawa mawaziri na baadhi ya viongozi ndani ya serikali. Ni kwa nini hakumtaja ama ni kwa nini hakutaja viongozi wa Chama cha Mapinduzi au ni kwa nini hakukitaja Chama cha Mapinduzi ukizingatia Chama cha Mapinduzi ndicho bosi wa Hussein Bashe? Hili ni miongoni mwa swali ambalo wananchi wamejiuliza ikiwa ni baada ya waziri wa kilimo Bwana Hussein Bashe kutoa kauli hiyo na kusema kwamba ana mabosi wanne tu wanaoweza kumuita na kumhoji na si vinginevyo. Sasa inakuwaje kuhusiana na Chama cha Mapinduzi? Mambo yamekuwa mengi sana na mambo yamekuwa makubwa na mazito sana na ambayo yameibua hisia mseto na mijadala mbalimbali katika sehemu mbalimbali, hasa katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kuhusiana na watu kuchambua kazi anazozifanya kwa sasa Paul Christian Makonda, lakini pia vile vile kuhusiana na mawaziri hao ambao nimewataja hapo, ambao kwa asilimia kubwa Paul Christian Makonda hajawagusa hata kidogo, tofauti na ambavyo amekuwa akifanya. Dhumuni la kukusogezea habari hii ni kutaka na wewe pia utoe mtazamo wako kuhusiana na jinsi ambavyo watu wamekuwa wakiuchambua utendaji wa Paul Christian Makonda toka alivyoteuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi na mwenendo wake mzima wa jinsi ambavyo amekuwa akifanya kazi na kuwacheki baadhi ya mawaziri akiwa jukwaani na hata kuwapigia simu na mawaziri hawa ambao mijadala inadai ya kwamba hawagusi na hajawahi kuwagusa eti kwa sababu labda pengine anawaogopa. Ni nini mtazamo wako? Ni nini maoni yako? Hebu share na sisi hapo chini kwenye upande wa comment.